Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Andũ a Nyeri, mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Leo ni leo, eh? Leo ni leo. Watu wanasema mwena wa gonewa, mwena wa gonewa na mwena wa soko ni wa na mwena wa Ruto ni wa. Mambo matatu. Mimi nilikuwa kwa hiyo timu inazimia. Tukiwa huko nikaanza kuona wanacheza karata bila heshima yoyote. Wanawapatia makaratasi musain ambayo haijaandikwa kitu. Alafu wanaenda wanakaa kwa boardroom, wanatengeneza report, alafu wana attach signature yako. Alafu wanapeleka mbele na wanataka uunge mkono kitu wameandika. Ukikataa wanakuambia kuja tuongee, hakuna shida, tutarekebisha. Walienda wakapeleka document kule ya political huko kwa political parties office. Na hiyo document wamebadilisha ile vitu tulikubaliana, wakaweka kitu ingine. Ukora na utapeli kabisa. Tukajiuliza kama wanaweza chezea viongozi kama sisi, na je wananchi si watawamaliza kabisa? Kwa sababu roho zao ni za kujitafutia ukubwa. Jambo la pili, mimi naangalia hapa naona macho ya vijana wengi. Mimi nataka kuambia kwanza, poleni sana kwa kumpoteza rais wetu Mwai Kibaki. Mwai Kibaki alinipatia kazi nikiwa kijana na akaniongoza vizuri na akanilea vizuri. Mimi niko hapa kwa sababu ya Mwai Kibaki. Na nyinyi mlimpenda Mwai Kibaki, si ndio? Na alisukuma uchumi vizuri. Rudishia asante William Ruto. William Ruto, umekuwa na heshima sana ya Mwai Kibaki. Ukasema ya kwamba kumbuka Mwai Kibaki, umchague mtoto wa Nyeri mahali ametoka kama naibu yako. Ndio Kenya irudi mahali ilipokuwa imepangwa na Mwai Kibaki. Kwa hivyo hiyo ni heshima kubwa sana ya kumchagua Gachagua aendelee na hiyo kazi ya Mwai Kibaki. Na mwisho ni kusema hivi, tuko hapa tunapiga siasa, lakini at the end of the day ni kuhusu pesa mfukoni. Mimi na chama changu cha Maendeleo Chap Chap tunasema ya kwamba maisha yako ni moja, ukienda leo haurudi, maisha ni haya haya. Kwa hivyo nawaomba ya kwamba sisi wote tukiwa hai tuchague jambo ambalo linataweza kusaidia. Ile timu ingine, mimi nilifanya hesabu, nikafanya hesabu ya miaka ya ile timu ingine ya kuzimia ya party leader wao na deputy wao, nikaangalia average yao. Average ya William Ruto na Gachagua hapa ni 55 years, ile ingine ni 79 years. Sisi hapa wengi ni vijana, tutaongozwa na wazee ama na vijana wenye nguvu ya kufanya kazi? Tutaongozwa na watu wa ukweli ama na watu wa utapeli? Kwa hivyo nawaomba mkitoka hapa, tafadhali msichanganyike. Kura zetu tuziweke hapa ndio tutoke katika ukombozi wa wachache, tuwe sisi wote tunamiliki nchi yetu ya Kenya. Mola awabariki. Ukambani sisi wote tulikuwa Machakos jana, tumesema ni William Ruto. Asante na Mola awabariki.